Fanyaga interview na wewe huwa unapenda sana kuwapa ushauri mashabiki wenzako wa Yanga, na leo tumeona tukio kwamba mashabiki wa Yanga mmeweza kuwapiga chupa mashabiki wa Simba waliokuja kujitokeza kuangalia mchezo. Wewe unazungumziaje swala hili?
Kwanza mimi nalaani kitendo kama hicho. Kitendo kama hicho ni kitendo kibaya, na nafikiri katika wale mashabiki wa Simba kuna mmoja niliona kama anavuja damu katika zile chupa, mawe alikuwa akirushwa, pamoja na maaskari ambao wamesaidia sana timu yetu sisi kuingia hapa, nao wamepigwa mawe na vyupa. Kitendo kama hichi mimi nakilani, na naomba serikali jaribu kuangalia vitu kama hivi. Kwa mfano, tolea mfano mimi binafsi kama mzee wa jeneza, jana mimi nilikuwa Taifa katika mechi ya Mikia pamoja na wale Gwambina wale, ushanifahamu? Mimi nimekaa jukwaa la Simba, sikupigwa vurugu yoyote, ushanifahamu? Na natoka uwanjani pale sikufanywa vurugu ya aina yoyote. Kwa hiyo mimi ninachosema, naiomba serikali na wanaosimamia viwanja kujaribu kuangalia utaratibu kama huu. Na jambo lingine, naomba wewe mwenyewe shabiki tujiongeze. Unavompiga huyu mwenzio, kumbuka huyu naye ana maisha yake, ana majukumu yake, ana familia yake. Huyu ukishamuumiza, ina maana nyumbani kwake kunafanyaje? Kuna goma nyumbani kwake. Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Mikia, tuachane na stori za kupigana, ni mambo ya kishamba, mambo ya kizamani, ushanifahamu? Kwa hiyo mimi naomba mashabiki wa Yanga tujitokeze kwa wingi kukemea jambo kama hili. Mimi niwe mtu wa kwanza. Natolea mfano ulio hai. Jana Mikia amecheza Taifa, mimi nimeingia jukwaa lao, hawakunifanyia kitu chochote. Hakunifanyia jambo lolote ambalo ni baya. Nimeangalia mpira, nimetoka nje pale, tulikuwa tunafanya interview pale, hawakunifanyia kitu chochote. Natolea mfano tarehe ngapi leo tufunga goli 4 kwenye FA ile. Ushanifahamu? Shabiki wa Simba mimi simjui. Alikuja huko kwa sababu ni jamaa yangu, ushanifahamu? Simjui kama ni jamaa yangu au nani, kaja akafika kanipa shilingi ngapi? 20,000. Da, mwanangu pole. Hichi kipigo kama ningekuwa nimepigwa mimi Simba, mimi ningezimia. Lakini simjui, kaja kanipa elfu ngapi? 20,000. Ni fair play. Alikuwa anaweza kumpa mtu mwenzie wa Mikia FC akatembea nao, sio? Lakini kaja kanipa mimi fair play, bwana tembea fresh mwanangu, pole kwa machungu ya leo. Ushanifahamu? Sasa wewe unapokuja kumpiga shabiki mwingine wa timu pinzani, kitendo kama hichi mimi kimenikera sana, na naomba bodi ya ligi pamoja na viongozi wanaosimamia mpira Tanzania pamoja na serikali, hebu naomba ingekuwa inafanyika vitu fulani, sio kuzifungia timu wala mashabiki. Hebu mimi nilikuwa naomba achukuliwe mtu ambaye kafanya tukio apelekwe hata miezi 6. Ushanifahamu? Wachukue hata watu watano hata watu 10 kwamba hao ndio wamefanya tukio. Ta mahakamani, mahakamani hakuna kusikiliza kesi, hakuna cha nini. Miezi 6. Huyu akiingia tena uwanjani hawezi kufanya upuuzi kama huu. Ushanifahamu? Lakini kama hivi tu mnataka unamweka kitu kwa mfano kwetu kule Dar tunasema Buguruni, unamweka siku 2, unamtoa, harudi tena kuja kufanya upumbavu kama huu. Lakini ukija ukimweka selo, walau anakaa miezi 6 gerezani, huyu akitoka aje tena uwanjani atakuwa anaingia kwa adabu. Kwa hiyo mimi naomba viongozi wa mpira wajaribu kuangalia mambo kama haya. Maaskari wanakuwa wamerundikana sehemu moja, hiyo sio issue nzuri kiukweli. Wakae katika majukwaa mule. Sisi wa Tanzania jinsi tulivyo, ukimwona tu askari wewe mwenyewe unajishumu kufanya nini? Kufanya tukio. Kwa mtu akikaa akishamuona askari huyo hapa hawezi kufanya tukio, lakini unakuta maaskari wamerundikana tu kwenye nani mpira, wanacheka, wanaangalia. Unaona clip moja mwaka jana, Kichuya anafunga goli, askari anashangilia. Askari nao wanatoka kwenda kupiga selfie na Kichuya, wanashangilia. Sasa maana kama mtu anafanya tukio huku. Kwa mimi naomba viongozi wa mpira wanaosimamia Tanzania wasimamie mambo kama haya. Kupigana katika michezo, kupigana viwanjani, kumpiga shabiki wa Mikia, kumpiga shabiki wa Yanga ni jambo baya, na mimi nalilani. Naomba viongozi wa Yanga jambo hili walizungumzie na tulilani. Mimi nimeona kama vitu kama hivyo havifai. Na lani na lani na lani, na yule yote aliyofanya tukio kama hilo awe na mwezi mbaya, asipate hela. Kwa heri.
Moja kati ya vitu ambavyo tumepata pointi tatu muhimu, tunashukuru Mwenyezi Mungu, lakini yale mambo ya kishamba bado Yanga tunayo. Umeona? Wale wakina Bigi sawa wamepigwa pale, umeona mashabiki wa Simba wale. Umeona ni wanetu ambao siku zote tunaishi nao pale VIPB, sawa tukiwa taifa. Umeona? Katika vitu ambavyo siwezi nikasupport, sawa, ni watu wa Simba kufanyiwa fujo kwenye mechi za Yanga, sawa. Kila mmoja anakuja hapa kupata, yani yeye amekuja ili Mtibwa washinde, sawa. Sisi Yanga tumekuja kuchukua pointi tatu muhimu, au sio bwana? Lakini haya masuala tuyakemee, sawa. Mimi niko tayari timu yangu mimi iadhibiwe kwa ule upuuzi ambao wana Yanga wameufanya. Umeona? Huu mpira sio uadui. Umeona? Mpira sio uadui. Umeona? Masuala gani ya kishamba yale? Wewe mtu wa Simba anakuja kule, yule Bigi amepigwa mpaka mguu ameumia. Umeona? Mpaka kutembea alikuwa anapata shida. Sasa